Muziki wa Bongo Flava Phina ametangaza ujio wa video yake mpya ya ngoma ambayo inajulikana kama Kesho Yako, na alikuwa ametangaza jana kwamba atakuwa anaiachia video hiyo leo hii hapa. Lakini bana, hizi kauli hazijakaa vizuri kwa mashabiki zake, maana baada ya kusema hivyo bana, ameoga matusi mengi sana na mashabiki wanamuonyesha kabisa kwamba kutokuwa na haja na kutoridhika kabisa na wasanii wa Bongo Flava. Sasa alikuwa amesema kwamba Kesho Yako video will be out tomorrow at 10 am, akiwa na maana kwamba leo hii hapa saa 4 anakwenda kuachia video yake, lakini matokeo yake sasa ameoga matusi sana. Alikuwa anapita kwenye comment section pale chini na Watanzania wengi walikuwa wanamrushia maneno ya fedhea sana. Nilikutana na baadhi ya comments kama hizi hapo, huyo ambaye alikuwa anamwambia kwamba atoka huko kelele, mwingine akawa anamwambia kwamba hatutaki ujinga, mwingine akawa ameweka kama viomeji fulani hivi vya dustbin, takataka zinatupwa vile, si unajua. Alafu kuna mwingine akasema kwamba ngoja tukuonyeshe tomorrow, lakini mwingine akamwambia kwamba unamwambia nani sasa? Eric Msafiri akawa anamwambia kwamba sikiliza mwenyewe. Lakini pia kuna comments ambazo kuna mmoja alikuwa anamuuliza kwani we nani? Mwingine akawa anamuuliza kwamba mwana mama, hiyo video yako utaitazama mwenyewe bana. Mwingine pia akaja akamwambia kwamba huyu ni yupi? Maana nikiona post za wasanii na kuwa chizi. Yaani huyu kama anasema kwamba yani hataki kuona chochote ambacho kinahusiana na wasanii kabisa. Mwingine akawa anamwambia kwamba kwanza hatuna muda wa upuzi, pili hatukutambui, tatu watu hizi wote tuko focus na ukombozi. Na yule akawa ameweka hizo comments kama 4 5 hivi zikiwa zimefuatana kabisa, yani kama msisitizo. Lakini mwingine akamwambia kwamba akaangalie mwenyewe. Mwingine anasema kwamba naombeni button ya unfollow kwa huyu mdudu. Huyu anataka kumunfollow kabisa na achane na shughuli za kumfuatilia na kuwa shabiki kabisa. Huyu akaja akamwambia kama peleka wako huko, tuko busy kupambana tupate nchi, wewe unatuletea dash wako hapa. Ametumia neno zito kidogo pale. Alafu mwingine akasema kwamba hatutaki, tupo busy na tarehe 9. Mwingine kama asema kwamba nilikuwa na nta masikioni kama nilikuwa na kusikiliza bado sana kuimba wewe na unfollow. Ehe, alafu mwingine anasema kwamba utukuti YouTube kabisa. Nimepata mwingine akawa anamwambia kwamba hiyo peleka CCM na akamchekelea kabisa. Alafu mwingine akamwambia kwamba we don't care about your music vile you don't care about us, unfollow button. Yeye amemwambia kabisa kwamba hatujali chochote kuhusiana na muziki wako kama vile tu wewe ulivyokuwa hujali chochote kuhusiana na sisi. Mwingine akamwambia kwamba kama hujai kusimama na wananchi, hebu tupishe kule. Mwingine akamkumbusha akamwambia kwamba wewe tafuta kazi ya kufanya. Mwingine anamwambia kwamba bora ungeacha tu, maana kilichomkuta Zuchu hadi sasa views laki laki na siku 5, au sio bana? Mwingine anamkumbusha kwamba Zuchu baadaye aliachia ngoma ambayo inajulikana kama Promise. Sasa hapa anamwambia kwamba ungejifunza kutokana na mwenzio Zuchu ambaye aliachia ngoma siku 5 baadaye bana hata 100,000 hajafikisha, yani kama huruma kabisa. Alafu mwingine akamwambia wewe kacheza unakochezaga bana. Mwingine akamwambia kwamba nobody cares, kwa maana kwamba hamna mtu anayejali. Alafu mwingine akamwambia kama nimekagua akaunti yako sijaona kijani, wewe huna hatia. Huyu amemapprove kabisa, sema kwamba hajaona kijani kwa maana kwamba hajaona chochote ambacho kinahusiana na CCM. Kwake akasema kwamba wewe utakuwa huna hatia kabisa. Sasa wewe achia dude ile watu wasikilize wa enjoy nalo mtaani. Alafu kuna baadhi yani katika comments zote ambazo nilikutana nazo nyingi kabisa zilikuwa zinazungumzia swala la kumunfollow, zilikuwa zinazungumzia swala la kumkumbusha kwamba kama alikuwa na support CCM basi ajue kabisa kwamba yeye na wananchi ndio basi. Sijui una maoni gani kuhusiana na hili bana, na sijui kama unaamini kwamba huu mchezo inafaa uchezeke kama hivi, yani msanii sasa hivi na wananchi wa kawaida iwe ni mtu na adui wake kabisa. Zuchu tayari ameshapata moto na ameshaonja hasira za Watanzania. Wamekataa kumpa support kabisa, lakini Zuchu atakuwa baada ya Zuchu bana Phina ndiye atakuwa msanii wa pili ambaye anakwenda kutana kimbunga hicho. Sijui una maoni gani kuhusiana na hili, nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.